Mimi ni msimamizi wa ujenzi kutoka, nasimamia kwa ajili ya consultant na mshitiri utumishi.
Hebu tuambie kuhusiana na usimamizi wako, kitu gani ambacho pengine unasema kwamba kinakwenda sawasawa katika ujenzi wa jengo hili?
Mimi kwa uzoefu wangu kazi zinakwenda vizuri kwa sababu mimi nasimamia quality, yani vitu kutekelezwa jinsi ilivyo. Kama ni zege linakuwa ni safi lenye viwango, linapigwa poka, inaitwa poka kwa ajili ya kushindilia, na kila kitu ambacho kinatendeka, zege lisiwe la maji, zege ni sahihi. Na tunachukua na waambia wachukue vipimo kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kweli zege lililomwagwa ni la kiwango.
Kwa hiyo ujenzi wa jengo hili utakamilika kama ambavyo matakwa ya mkataba yanasema.
Ni hakika kabisa, na ndiyo kazi yangu kuhakikisha kama kitu kilichokuwa kimetumainiwa kufanyika kifanyike vilivyo.
Mzee wangu, wewe ni mzee wa makamo kidogo, pengine unajisikiaje kuona kwamba Dodoma inakwenda kubadilika kupitia mji huu wa serikali?
Najisikia vizuri sana kwa sababu hii kuleta mji wa serikali umerahisisha, sasa wizara zote ziko pamoja. Kwa hiyo ukiwa na shida katika wizara fulani na ukaambiwa kwenda wizara nyingine, hapo hapo unamaliza shughuli yako kwa muda wa siku moja tu, kuliko zamani au tulivyokuwa. Kwa mfano Dar es Salaam, wizara iko Tazara, nyingine iko Posta. Kwa hiyo unakuwa na muda mrefu sana, utakwenda siku mbili tatu, lakini hapa ni eneo moja ambapo shughuli zote za serikali zinafanyika.
Kitendo cha serikali kuiamini TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, kusimamia majengo mengi hapa ambayo tunayashuhudia, unaichukuliaje hii kwa wazalendo hawa kuaminiwa na serikali?
Na kwa uzoefu nilionao na TBA, kwa sababu nimefanya nao kazi wakiwa consultant, sasa nafanya nao kazi kama wakandarasi. Ninaamini wana uzoefu mkubwa sana wa kuweza kufanya kazi nzuri, kunafikiri si kuliko lakini kama inavyotumainiwa na serikali.